Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete, amesema waratibu wa TASAF watakaoshindwa kusimamia fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya mpango wa kunusuru kaya maskini kama ilivyokusudiwa wataondolewa kazini. Akizungumza mara baada ya kuwatembelea wanufaika wa mradi huo katika kijiji cha Ugauga, manispaa ya Singida, Ridhiwani amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha shilingi bilioni 51 zipelekwe kwa wanufaika wa mradi wa TASAF nchini na kwamba hatarajii kuona vituko katika matumizi ya fedha hizo.
Rais katika mwaka huu wa fedha ameelekeza bilioni 51 za shilingi za Kitanzania zipelekwe kwa wanufaika wa TASAF katika maeneo yote ya nchi yetu. Hizi ni hela nyingi sana, na niwaombeni sana waratibu wangu wa TASAF katika manispaa, lakini pia katika wilaya zote za Tanzania, msiende kufanya vituko katika pesa hizi, maana kituko chako kitakufanya wewe urudi kwenu ili tumtafute mtu mwingine wa kuja kuwahudumia Watanzania hawa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yeye ameelekeza pesa zije kwenu wananchi. Sisi ambao ni wasaidizi wake tunapokuja hapa Singida, moja ya kazi kubwa tunayokuja kutekeleza ni kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yanafanyiwa kazi na wanufaika wa TASAF mnaendelea kufaidi fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea kutufungulia. Lakini pamoja na hilo pia nataka niwahakikishieni wanufaika wa TASAF, serikali yenu itaendelea kuwapa nafasi nyinyi kama wananchi katika maeneo yenu. Kwanza mubuni miradi yenu, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za TASAF, miradi inayotekelezwa katika maeneo yoyote yale ni miradi ambayo inabuniwa na wananchi katika lile eneo wanalokaa. Hivyo sisi kama serikali ambao tunasimamia taratibu hizo tutaendelea kuwapa nafasi nyinyi wa wananchi muendelee kubuni miradi yenu. Umeona wakina mama jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kutengeneza rasilimali katika maeneo yenu. Nimeona jinsi ambavyo mifugo imeshamiri, lakini pia kupitia mifugo ile pale ni ishara ya wazi kabisa kwamba kazi ya utekelezaji wa mpango wa TASAF katika mkakati wa kuondoa umaskini katika kaya zetu una mafanikio.
Naye meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu amesema halmashauri ya manispaa ya Singida imeendelea kujipanga kuwashika mkono walengwa watakaotoka kwenye mpango huo ili waendelee kuwa na maendeleo endelevu.
Hapo mradi huu wa TASAF ulikuwa unatekelezwa kwa baadhi ya kata, kwa baadhi ya vijiji na mitaa, lakini leo halmashauri ya manispaa Singida mradi huu wa TASAF uko katika kila kijiji na kila mtaa. Kwa maana hiyo tumewafikia watu wote, tunashukuru sana kwa hilo. Miradi inakwenda vizuri. Changamoto iko kidogo katika mapokezi ya fedha, wakati mwingine inakuwa changamoto kwa mama zetu hawa na baba zetu wazee, lakini naamini kadri tunapokwenda utaratibu utazoeleka, na tunaendelea kuwaelimisha wananchi juu ya kuphase out, kufuzu kwa mradi kwa baadhi ya walengwa, na kama halmashauri tutajipanga namna nzuri ya kuwapokea baada ya kuwa wametoka kwenye TASAF ili waendelee kuwa na maendeleo endelevu.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile ametoa elimu kwa vyombo vya habari kwa kueleza kanuni mpya za habari, kadhalika kuondoa kesi za uchochezi katika nyanja hiyo.
Sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023, kuanzia kifungu cha 11 mpaka kifungu cha 34 inaanzisha vyombo vitatu ambayo ni sehemu ya pili, ya tatu na ya nne. Inaanzisha Baraza Huru la Habari Tanzania, Baraza Huru la Habari. Ili Baraza Huru la Vyombo vya Habari litakuwa linafanya kazi ya kusimamia vyombo vya habari, kusimamia usuluhishi na majukumu yote yanayohusiana na maudhui ya vyombo vya habari. Lakini sio tu Baraza Huru la Vyombo vya Habari Tanzania linaloanzishwa, inaanzisha bodi ya ithibati. Hii bodi ya ithibati itakuwa na majukumu ya kusajili waandishi wa habari, kutoa ithibati kwa waandishi wa habari, lakini pia itakuwa na jukumu la kushauriana na Baraza Huru la Vyombo vya Habari katika kuboresha taaluma, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili ya habari.
Naye mkurugenzi wa kituo cha sheria cha LHRC Anna Henga anaeleza namna mkutano huo wa wahariri wa vyombo vya habari utaleta tija zaidi kwa waandishi wa habari, vile vile kuundwa baraza huru litakaloleta maslahi katika taaluma hiyo.
Tunashukuru kwanza sheria imekuja ambayo tulikuwa tumeiomba muda mrefu ibadilishwe, na baadhi yetu mpaka tulishawahi kufungua kesi ndani ya nchi na kwenye mahakama za nje kwamba sheria hii ni mbaya na inapaswa kurekebishwa. Kwa hiyo kuja tu ni jambo la heri, lakini changamoto ni kwamba sheria bado ina vitu vingi imeviacha ambavyo sisi tulipenda vibadilike. Na imeleta pia vitu vipya ambavyo kwa kweli bado vinatupa mkanganyiko. Kwa mfano, kuwa na baraza ambalo linaratibiwa na serikali, baraza la habari. Tunatamani tuwe na baraza huru. Sheria ingeruhusu tu kwamba inaweza likaundwa baraza huru ambalo litaweza kuangalia maslahi ya waandishi wa habari, maslahi ya na wanahabari wengine.
Takwimu kutoka katika Wizara ya Afya zinasema kati ya Watanzania 10 watatu wanakabiliwa na ugonjwa wa kiriba tumbo, yaani kitambi kilichokithiri, ambayo ni sawa na asilimia 26 ya Watanzania wote. Takwimu hiyo imetolewa na Profesa Pascal Lugajo, mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza kutoka katika Wizara ya Afya, katika uzinduzi wa huduma ya matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma yanayotolewa na muunganiko wa vijana wenye taaluma ya afya, kilimo na chakula Tanzania Youth Professional Organization. Na hapa Profesa Lugajo anaeleza.
Kiriba tumbo au kwa Kiswahili cha kawaida kitambi ambacho kimekithiri ni asilimia 26, ambayo pia ni takriban katika kila Watanzania 10 Watanzania watatu wana kiriba tumbo. Na kama tunavyofahamu, magonjwa haya matatu ni msingi wa madhara makubwa katika afya ambayo yanaweza katokea katika viungo vyetu mbalimbali na hatimaye kuchangia kufupisha maisha, lakini pia na kupunguza ubora wa maisha. Takwimu za kwenye hospitali zetu zinaonyesha kwa sasa wagonjwa wanaolazwa hospitalini, kwa kila wagonjwa watatu mmoja ana magonjwa yasiyo kuambukiza. Vile vile katika kuchangia kwenye vifo, katika kila vifo vitatu kifo kimoja kinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa ndugu zangu, hii iwe kikumbusho kwamba tunaishi katika enzi ambazo magonjwa yasiyo kuambukiza yanaongezeka, na bahati mbaya ni ya kudumu, na bahati mbaya zaidi ni gharama sana kuyatunza. Kwa hivyo takwimu tena kutoka katika kitabu chetu au kitabu chetu cha DHIS2 kati ya mwaka 2017 na 22 zinaonyesha ongezeko la asilimia karibu 10 ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka mwaka 2017 ambao kulikuwa na wagonjwa milioni 2.5 mpaka kipindi cha mwaka 2021 ambao walikuwa wagonjwa karibu milioni 3.5. Kwa ndugu wananchi, nimejifunza leo kwamba taasisi ya Tanzania Youth Professional imejikita katika kuelimisha wananchi kuhusu njia mbalimbali za kuzuia magonjwa yasiyo kuambukiza. Moja ya njia muhimu ambayo wote tunaiweza ni kubadili mtindo wa maisha, ambayo itakuwa ni maelekeo chanya ya kuelekea kwenye kuimarisha afya zetu. Lakini pia kujitambua kwa maana ya kufanya uchunguzi wa awali na kujiwekea mpango binafsi wa kwako na familia yako wa kupima walau mara moja kwa mwaka itakuweka kwenye nafasi nzuri ya kubaini magonjwa haya mapema na kuweka njia stahiki za kuweza kuyapunguza au kuyaondoa kabisa. Ndugu wananchi, katika shughuli ya awali ya taasisi hii nimeambiwa kwamba inajumuisha uchunguzi wa awali kwa siku ya leo Jumamosi, lakini na kesho Jumapili, ambapo wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa wingi wao watajitokeza kupima hali za afya bila malipo. Vipimo ambavyo vitakuwa vinatolewa hapa kwa uchache ni pamoja na uwiano kati ya uzito na urefu, shinikizo la damu, wingi wa damu, kipimo cha sukari ndani ya damu, lakini kiwango cha damu mwilini, hali ya uoni na macho, afya ya kinywa na meno, na maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo malaria, homa ya ini, VVU na kaswende. Vile vile tutakuwa na wataalamu bobezi na madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa kina mama, madaktari bingwa wa ngozi, upasuaji, mazoezi na viungo, lakini pia wabobezi wa macho na meno kwa ajili ya kufanya uchunguzi bure kwa wananchi. Kisha shughuli ya uchunguzi zitaendelea Kwa mwezi mzima. Lakini lengo la hii ambayo tunafanya kwa leo na kesho ni kuleta hamasa, na lengo la muda mfupi ni kuwafikia wananchi 3,000, lakini lengo la muda mrefu ni kuwafikia wananchi wote. Kwa hiyo tunaamini wananchi kama ambao wito ulivyotolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Shekimweli, mtajitokeza kwa wingi wenu. Mimi naomba nitie chachu kwamba wananchi 3,000 kwa Dodoma jiji bado ni wachache. Hii iwe ni minimum target. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatumia viongozi mpaka wa familia na wanafamilia wote, lakini kwenye mitaa yetu uongozi wa serikali na chama kuweza kuwahamasisha wananchi kujitokeza kuja kufaidika na huduma hii ya upimaji wa bure. Katika huduma hii tunashirikiana kwa karibu sana na mkoa wa Dodoma, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya imekuja kuwapa moyo, na tunafarijika sana kama wizara tunapoona majukumu haya sasa sio lazima yahamasishwe kutokea wizarani, ila serikali za wilaya, serikali za mkoa na serikali za mitaa zinayabeba na kuyafikisha kwa wananchi. Kwa wito ambao unaotoa ni wananchi kujitokeza ili kutambua afya zao na kutumia fursa hii ya kupimwa bure kwa kuona pia na madaktari bingwa. Kuna gari pale tumetoka kulitembelea, humo ndani kuna vifaa vya kisasa vya kupima meno, macho. Kwa hiyo ni huduma za kisasa ambazo kiukweli ungesema uzitafute sehemu nyingine zingekugharimu. Kwa hiyo wito wangu tujitokeze tupime. Lakini pamoja na kupima, tunaendelea kutoa chagizo kuendelea kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza kwa kuzingatia mfumo wa maisha unaofaa na kuepuka tabia bwete kama ambavyo imetanguliwa kusema, kujipangia mpango wa mazoezi binafsi walau dakika zisizopungua 30 kwa siku na walau isiwe chini ya mara 5 kwa wiki.
Mtazamaji wa UMG Digital, ulikuwa ukitizama Traffic Light, kipindi hiki mahususi kabisa kukuletea habari za saa. Aliyekuletea kipindi hiki ni mimi Emmy Jovin. Endelea kutizama UMG Digital, usiache kulike, kusubscribe, kadhalika kucomment.